Anasema the most contrarian thing of all is not to oppose the crowd but to think for yourself. Huyu ni somebody anaitwa Peter Thiel, nafikiri alikuwa ni venture capitalist au private equity investor ambaye alitoa hii kauli. Sasa nilipoisoma nikasema hii usipoifafanua unaweza yani mtu ukapotea. Uka think for yourself, kumbe una think the wrong way. Huna facts, huna vitu vya kusaidia kwenye think for yourself. Kwa the next four slides zinajaribu kufafanua hiki kitu. Na ya kwanza inajaribu kuelezea maana yake kwamba contrarian investing. Nafikiri neno contrarian investing ni mtu kuwekeza tofauti na crowd inavyowekeza. Kwamba kama watu wanauza sana, wewe ndio wakati unaponunua. Kama watu wananunua sana, wewe ndio wakati unapouza. Sasa nimeona nitoe hizo clarification, usije ukaifuata blindly kwamba ukakuta watu wanakimbilia kuuza CRDB ukaenda kununua simply because umeona hiyo investment tip. Kwa hiyo ndio maana nimeona niipe maelezo ya ziada. Kwa contrarian investing is the practice of going against prevailing market sentiment when that sentiment has pushed prices too far from fundamental value. Kwamba kampuni bado ni nzuri, lakini watu wanaipush kama ilivyokuwa CRDB ilipofikishwa shilingi 95. Yaani kila mtu alikuwa anapush anauza. Sasa contrarian investor kipindi hicho ni kwamba alichofanya anaangalia okay, fundamental value iko wapi? Unakuta fundamental value by then CRDB ina trade kwa 95, labda fundamental value iko shilingi 300 au 400. Kwa kweli hapo huna haja ya kusubiri, huo ndio muda mzuri wa kuwekeza. Na ndio hilo neno alilotumia Warren Buffett kwamba be fearful when others are greedy and greedy when others are fearful. Na pia ameielezea vizuri sana kwenye kile kitabu cha hii comment aliweka kwenye kitabu kile cha nani Benjamin Graham. Lakini hapo tunajaribu ku clarify kwamba Buffett doesn't say always do the opposite. He says act rationally when others are emotional. Hiyo ni nguvu ya kuwa think for yourself. So the goal isn't rebellion, it is independent evaluation thinking. You buy when pessimism has driven assets below intrinsic value, not simply because people are pessimistic.